Chama kikuu cha ushirika wilayani Kahama mkoani Shinyanga KAKU kimewashauri wakulima wa zao la tumbaku na pamba kuridhia mpango wa chama hicho kuchangia kiasi cha $1 kwa kila mfuko pembejeo ya ruzuku ili kunusuru chama hicho kufilisika kutokana na kudaiwa na baadhi ya taasisi za fedha. Akizungumza katika mkutano wa chama hicho mjini Kahama, mwenyekiti wa chama Emmanuel Cherehani amesema chama kinadaiwa zaidi ya milioni 600, hali inayotishia kusaidia vyama vya msingi vinavyotegemea chama hicho. Grayson Kakuru anatuarifu zaidi kutoka Kahama.
Mazao ya tumbaku pamoja na pamba ni miongoni mwa mazao yanayosaidia kukuza uchumi wa mkoa wa Shinyanga kwa muda mrefu, na hivyo kusababisha mkoa huo kuwa kati ya mikoa 10 inayochangia pato kubwa la taifa, ukiachilia mbali sekta ya madini ambayo nayo pia huchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa. Lakini chama kikuu cha ushirika cha mazao hayo wilayani Kahama mkoani Shinyanga KAKU kinapokutana na viongozi wa vyama vya msingi katika mkutano mkuu, kikawasilisha hoja ya kila mkulima kuchangia $1 katika mfuko wa pembejeo ili kulipa madeni yanayokikabili chama hicho, wazo lililoanza kwa kupingwa na wajumbe.
Sipendi niunge hoja hiyo kwanza, sijashawishika vizuri, labda bodi yako ilishawishi. Mlifikiriaje upande wa pili wa wenzetu wachangie kwa kiasi gani kwa kila mtu?
Ina lengo la kuwanyanyua masikini, ina lengo la kuwanyanyua wakulima. Sasa serikali kuu inawapunguzia mfuko wa bei, wewe unaongezea. Mimi katika eneo hilo nashauri kwamba tusisubutu kuingiza.
Lakini mwenyekiti wa chama hicho Emmanuel Cherehani akawakumbusha wajumbe kuwa nia ya wazo hilo ni jema na si vinginevyo.
Hata kama imetokea kwamba hati chombo hiki kinaingiwa kupigwa mnada kufilisiwa, na mimi nipate pa kusemea kwamba mapendekezo yote niliyafanya na hatua iliyofikia ni hii, na bodi ikaa ikashauri na wanachama tukawapelekea wenye mali, kwa sababu hapa tulipokaa leo mimi nilipa kama kianja darasani.
Na kuna waliounga mkono hoja hiyo kwa kutaka wote kusonga mbele na kuwa kitu kimoja.
Tuangalie mbele tunakokwenda. Pamba miaka ya nyuma Uganda ilikuwa inalima sana pamba, Sudan, Misri, na ilikuwa na viwanda inatengeneza nguo, lakini baadaye zoezi ile upande wa Uganda ilikwisha.
Lakini baadaye wanachama hao wakakubaliana kwa kauli moja kupitisha wazo hilo, huku mwenyekiti wake Emmanuel Cherehani akisisitiza kuwa ilikuwa hakuna namna katika kukinusuru chama hicho.
Hakuna namna, labda tuseme tukubaliane tu wanachama kwamba tunafanyaje hapa tuliopo, tuna warajisi, kuna watu wametoka tume, kama wanaona liko kwenye nje ya utaratibu ambao alitakiwa kwa wanachama, na wanaweza wakashauri pia, lakini nia yetu ni nzuri kabisa kwamba chombo kisonge mbele, kinasongaje tena.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Kahama.